Miongoni mwa matukio ambayo si rahisi wewe kuyafikiria yanaweza yakatokea ni kwamba kuna baadhi ya watu ama baadhi ya vitendo vikitokea inabidi ushangae kabisa. Lakini tarehe ya jana kupitia BBC waliposti habari ambayo inahusu majambazi 6 ambao walivamia duka moja, lakini wakapewa muda wa kuja kuteka na kuchukua fedha. Basi unajua kilichotokea hapa hapa kupitia Kaskazinimix na kusogezea habari ambazo huenda umezikosa, lakini pia huenda hujazisikia ama umezisikia juu juu. Basi mimi nakusogezea na nakupatia information zaidi kutokana na tukio hilo. Katika nchi ya Ubelgiji, mji mmoja unaofahamika kwa jina la Kariroi, majambazi 6 waliingia dukani kwa ajili ya kupola mali na inasadikika walikuwa wanahitaji fedha, lakini muuza duka ama mmiliki wa duka hilo aliwaambia kwa muda huo yeye hana kiasi hicho cha fedha walichokuwa wanahitaji, lakini wakirejea baadaye baada ya muda fulani basi watajipatia kitita hicho chenye thamani ya pesa ambao walikuwa wanahitaji. Katika hali isiyo ya kawaida, majambazi hao waliamua kuondoka na kwenda pasipo kujulikana, lakini ulipofika ule muda waliokuwa wameahidiwa na yule jamaa ambaye alikuwa ni mmiliki wa duka, wakarejea tena dukani kwa ajili ya kujipatia kile kiasi cha fedha walichokuwa wamekitaka kutoka kwa mmiliki wa duka lile. Lakini cha ajabu zaidi, waliporejea katika duka lile, muuzaji ama mmiliki wa duka alishakuwa ametoa taarifa kwa vyombo vya usalama, yani polisi, na polisi walikuwa tayari wako ndani ama karibu ya maeneo lile. Basi walivyoingia majambazi 6 ndani ya duka kwa ajili ya kujinyakulia ama kujichukulia kiasi cha fedha, basi walikutana na mikono ya polisi, wakawekwa chini ya ulinzi kwa ajili ya usalama. Huenda ikawa ni tukio la kwanza la aibu kwa majambazi ama la kushangaza, kwani wamepewa muda wa kuja kupola kiasi cha fedha, lakini hawakufanikiwa, kwani muda waliokuwa wamerudi huenda jamaa alishakuwa ametoa taarifa kwa vyombo vya usalama na wakawa mikononi kwa ajili ya kukamatwa na kufikishwa mahali salama kwa ajili ya sheria na kupatiwa hukumu kutokana na tukio hili. Hili ni tukio ambalo limetokea na linastajabisha kwa aina yake na linastahili kuwepo katika vitabu vya rekodi, kwani hawa jamaa hawakutarajia kabisa kama jamaa atatoa information kupitia polisi, lakini wao walijiamini na kurejea tena katika kukamilisha tukio lao la kujipatia kiasi cha fedha ambacho walikuwa wamekitaja kwa muuzaji duka ama mmiliki wa duka hilo. Hivyo unaweza ukashangaa kwamba ni jinsi gani jamaa walijiamini, lakini pia jamaa ambaye aliambia kwamba mrejee baadaye ili mjipatie hicho kiasi cha fedha mnachohitaji, lakini waliporejea walijikuta wako mikononi mwa polisi. Je, wewe kwa maoni yako ni nini kilikuwa? Ulikuwa ni mkono wa Mungu ama jamaa walikuwa wamechanganyikiwa na ugumu wa maisha kiasi kwamba walipoambiwa warejee wakarejea tena? Majina yangu yanafahamika kama Chapo 95, ambaye nimekusogezea habari hii ambayo imetokea huko nchini Ubelgiji katika jimbo moja maarufu, lakini pia nimekusogezea kwamba majambazi ni jinsi gani walivyokamatwa na polisi kirahisi kabisa bila kutumia hata nguvu kwa tukio lao la kutaka kupora mali inayosadikika kuwa ni kiasi cha fedha.